Leo tuna chama cha msingi hapa. Nafikiri mimi ni kiongozi wa ushirika, nilikuwa stokipa. Hatujawahi kufanya sherehe toka tumekuwa viongozi, haijawahi kutokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana wa chama cha msingi Nkutu. Tulikuwa tunazalisha mpaka kilo 700,000, tunapata ushuru usiopungua milioni 40 mpaka 50, lakini haikufanyika hata siku moja sherehe ya chama cha msingi. Ilikuwa ni mikutano ya mizozo mwanzo mwisho. Viongozi, mimi niwashukuru sana bodi hii ya chama cha msingi, na pia niwashukuru kwa kuwalipa wakulima kwa 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi ya tumbaku, umekuja hapa Shitage, sisi tuna imani kubwa sana na wewe, na Mwenyezi Mungu aendelee kukupa uzima. Yaani cha kwanza tukuombee uzima, yanayofuata huko mbele wewe utakuwa unasema mimi ninataka hiki, sisi ni kuunga mkono, kwa sababu Uyui unaifahamu matatizo yote ya wananchi wa kata ya Shitage.
Mimi kama mkulima wa zao la tumbaku ambaye nimeingia kwenye kilimo cha tumbaku miaka mingi, kabla ya Mama Samia tulikuwa tunahangaika hata kujenga nyumba. Binafsi mimi nimejenga nyumba nzuri, nimenunua usafiri wangu, lakini nimejenga nyumba ya kuishi pamoja na nyumba ya kupangisha. Kwa hiyo naona maendeleo kwenye kilimo cha tumbaku kutokana na bei zinavyopangwa, usimamizi uliopo katika wizara, lakini viongozi wetu wa halmashauri pamoja na makampuni yaliyopo kwa kuendelea kununua tumbaku vizuri.
Kwenye upande wa kilimo cha tumbaku, hasa kwa sisi vijana, kwanza mimi ni kijana ambaye nimenufaika kujishirikisha na kilimo cha tumbaku kupitia serikali ya awamu ya sita. Mwanzo tulikuta matumaini yamepotea kabisa, yamepotea kabisa kulingana na taarifa tulizokuwa tumezikuta za kutokulipwa, upatikanaji wa hasara na kulimbikizwa kwa madeni mengi. Tumekuja kurudishwa matumaini kama vijana na serikali ya awamu ya sita chini ya Waziri Bashe ambaye ameturudisha matumaini kwenye zao la tumbaku. Kwanza kwa kupatikana makampuni mengi ya ununuzi.
Kidogo. Maana sasa hivi ukikuta kwenye familia zingine tulikuwa yani hata ufugaji tu wenyewe ulikuwa ni shida. Yani kwa msimu miwili hii iliyopita kwa kweli nashukuru sana Mama Samia. Yani wakulima wangu sasa hivi ambao walikuwa hawana uchumi wa kuweza kununua hata mifugo, yani kwa msimu huu wakulima wengi wamenunua mifugo, wenye kujenga nyumba na kununua mapikipiki. Yani kwa chama changu cha msingi nasema kuna wanachama hata 7 endapo sijapiga hesabu ya haraka haraka, ambao wamejenga nyumba nzuri, wenye kuweka mazingira yani kwenye miji zao vizuri, wamenunua pikipiki, wamenunua ng'ombe, wengine wamenunua mashamba. Yani sasa hivi kwa kweli nafurahia katika uongozi wa Mama Samia. Niseme tu kwa kifupi.
Kampuni fulani. Kwa hiyo ni kampuni ya Mkwawa ambayo inatarajia kununua tumbaku kilo milioni 120. Kwa hiyo kama kuna mkulima ambaye umesajili eka moja tumbaku, kwa hiyo naomba ukajitafakari huko nyumbani, urudi ukarekebisha nini makisio yako. Fedha ya masoko, Dude linakuja linaandaa kabla ya masoko, linaweka fedha za nauli za wakulima kwenye akaunti ya vyama kabla ya masoko. Dude Mkwawa we. Kwa hiyo wakulima msimu huu mjiandae, maana hii kampuni ya Kizawa msimu uliopita kulikuwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo naomba msimu huu mambo yote ya mwaka jana yote mmeyasahau yote.
Naomba hata kama mmeyapeleka mje mmeyafanyia marekebisho, wakulima walime kuanzia hekta 1 kwenda mbele. Mtu ana uwezo wa kulima afanye nini? Alime. Hizi nusu eka mtu kamaliza kugredi saa 1 asubuhi, anaenda kwa mkulima mwenye eka 30, anaanza kupiga stori, mara chama kina bonde, mara amekopa deni kubwa, tunaingiza mpasuko. Sikakosa kazi, anasubiri chai, anasubiri hayo. Tunaelewana? Kwa hiyo mwakani tunatakiwa kulima, tulime mazao ya chakula, tulime tumbaku. Kwa nini? Kwa wingi. Au nusu eka hapana. Tunaelewana? Hapana. Na sisi tutafanya, tutafuatilia. Tupo na kikosi kazi cha waheshimiwa madiwani, tutakuja. Tunaelewana? Tutakuja kuhamasisha zao na tutaendelea. Kimsingi tunaendelea kusajili vyama hasa katika kata ambazo zina vyama vichache. Kwa mfano hapa tuna chama kimoja na watu walishakuwa wengi. Kwa hiyo tunalazimika kusajili Shitage ili Sogeza huduma. Kwa hiyo msichukie, tushirikiane.
Kwa niaba ya bodi kwamba tarehe ya ufunguzi wa masoko ilitangazwa na mkurugenzi mkuu kwamba ni tarehe 15 mwezi wa 4, na sisi kama mkoa wa Tumbaku Tabora masoko yatafunguliwa tarehe 29 mwezi wa 4. Ni matarajio yangu tutakutana na tumbaku yote ya Nkutu hiyo tarehe 29. Kwa hiyo mfunge kwa wakati na mlete mitumba yenu kwenye sehemu ambayo mmeiandaa kwa ajili ya kukusanyia ili iweze kusafirishwa kuipeleka kwenye soko.
Nianze na hili la utaratibu wa masoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za masoko hazijabadilika. Masoko yetu bado yanaendeleshwa kwa utaratibu ule ule wa miaka ya nyuma ambayo tumeizoea, kwamba kiongozi wa soko anakuwa ni bodi ya tumbaku ambaye anawakilishwa na mteuzi au wateuzi, inategemeana na idadi ya mitumba iliyoko sokoni. Lakini tuna wawakilishi wa makampuni ambao mmezoea kuwaita mablenda, lakini tuna wawakilishi pia wa wakulima ambao tunaita malifmen. Tuna malifmen wa vyama vya msingi, tuna malifmen wa union, lakini pia mwisho na kuwepo mkulima mwenyewe kwa sababu mali inayouzwa ni ya mkulima, kwa lengo la kwamba haki ifanye nini? Haki itendeke. Kwa hiyo utaona grupu hilo la watu watano wote hawawezi kumdhulumu nani? Kumdhulumu mkulima na kumpendelea kampuni. Kwa hiyo
Ukimpa baba nafasi saa hizi anaelekea kupokea hela ya tumbaku, imekula kwako. Ulikuwa mwana Hamisi, atakuja mwana Muhamedi. Alikuwepo mwana Muhamedi, atakuja mwana Huseni. Yaani hawa ni watoto wetu tunawajua, tuishi nao kwa akili. Sawa mama zangu? Lakini na nyie baba zangu, si tumelima wote. Tukianza kupanga zile bajeti tushirikishane. Unamwambia mama hawa sokwa pewe eti funyaji wazo lyako mkema wane. Olechola mokonolo twapande ka milioni 20 tweteke.
Sasa
Anatoa mawazo, mnayashiriki kwa pamoja, mtapata mafanikio makubwa makubwa sana.
Kwa sababu ukipata wewe, jirani yako akikosa, deni si utamlipia wewe? Ina faida hiyo. Kwa hiyo kwa anayependa chama cha ushirika, ukipata ile kakamsi, nenda kaweke kijiji chote, kaweke mwanzo wa kijiji na mwisho wa kijiji na pembeni na katikati, ili tupate wote. Hapo kila kitu kitakuwa kimekaa sawa, na huo ndio ushirika. Hasa ushirika, akisema ushirika tunatikia wote pamoja tujenge uchumi, maana yake ni hiyo, sio ushirika wa kukaa unamwombea mabaya mwenzako. Bani naungua, unamwacha aendelee kuijenga peke yake, anakuja kumaliza kuijenga, michumo mitatu imeshapotea, mmekula hasara wote. Nendeni mkaijenge siku moja, iishe, kazi iendelee.